الحمد لله رب العالمين.
Hakuna katika falasifa aliyeweza kusimama mbele ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, bali akaijua ilmu ya falsafa kwa sababu ya kuwarudi wao, sababu ilmu hii ni haram aslan, isipokuwa ikiwa katika hali kama hii, kwa sababu wakati wake ilikuwa imeenea, wakiitumia kama fimbo dhidi ya Ahlus Sunna katika kuwarudi kwenye itikadi yao. Sheikh al-Islam akaenda akaisoma ile ilmu akaijua kuliko wao, kisha ile fimbo akaichukua yeye sasa, akaanza kuwatandika mmoja mmoja katika falasifa. Ikawa ilmu zile zinazotajwa azijua zaidi kuliko wale wenye ilmu hiyo. Haya maneno hatuyazungumzi sisi, wazungumza wanaovyuoni aimma, wasema haya maneno. Sasa kama wewe khurafi wachukia, kaa uchukie, lakini haya maneno si maneno yetu, ni maneno ya mwanawachuoni ambaye alikuwa ni mutaassib dhidi ya Sheikh al-Islam, asema haya maneno. Vaja vikhurafi leo bwana vina taabu kweli kweli. Mtu amesoma hapa Mambrui tu hapa sijui Lamu, asoma Malindi, kelele kelele nyingi na kuwadharau wanaovyuoni, hamna chochote, jitu tupu. Akiambiwa zungumza Kiarabu dakika 5 tu utafurahi. Wajaa thumma suki suki nsuqi hiyo. Sasa wewe pia wazungumza huna haya, wamzungumza Sheikh al-Islam, wamjua nani? Wamtusi Sheikh al-Islam. Man anta? We nani wewe katika tarehe ya Kiislamu? Wewe ni mtu gani? Hata uzungumze ulama kwa dharau na kuwabeza na kuwa si chochote, wewe ndio mjuaji. Aendelea kusema wakanat lahu al-yadu tula fi husni at-tasnif, alikuwa na mkono mrefu sana katika uandishi mzuri. Someni vitabu vya Sheikh al-Islam, someni vitabu. Kuna wengine wasioelewa. Kuna mmoja khurafi hapa azungumza, sema yule Sheikh al-Islam alikuwa na elimu lakini alikuwa mbabaishaji, akiulizwa swali arefusha lile jawabu. Nenda kaulize maulama wasemaje kuhusu majawabu yake. Sasa maskini haelewi, akisoma hivi wapotea pale katikati. Sasa yuona huyu sasa vipi? Wanawavyuoni wasema ile ilmu aliyokuwa nayo Sheikh al-Islam rahimahullah, anapoandika ile muzahama wa maalumat, yani ile maaluma anapokuja kwa muzahama, alikuwa mpaka akifanya istitrad katika mazungumzo ya faida hii ya faida hii, akirefusha sana katika lile jawabu, na kila analoliandika kuna faida ndani yake. Shida hatutaki kusoma, na tukisema hivi tutaambiwa tuwadharau watu. Hebu nikuulize wewe talib ilm, kitabu gani cha Sheikhul Islam umekisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Sasa hivi jiulize, kipi? Hata kama ni kidogo tu hivi umesoma mwanzo mpaka mwisho, utajua kuwa bado hujamjua Sheikhul Islam nani. Ukisoma utajua, utamheshimu sana. Ukisoma vitabu vyake utajua huyu bwana alikuwa ni bahari katika ilmu, wakati wake hakuna mfano wake. Asema hivi: wajtama'at fihi shurutu alijtihad ala wajhiha. Aendelea kusema Imam Kamaluddin Ibn Zamlakani kuwa Sheikhul Islam zimekusanyika sharti zote za ijtihad kwake yeye, kwa wajhi wake, yani yustahiqi kuitwa ni mwanachuoni mujtahid. Na sikusoma maneno mingi ya wanawavyuoni wanaomueleza Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, lakini kuna maneno mengi yamezungumzwa na wanawavyuoni wakubwa, mpaka kufikia wengine kusema wakada an yastawiba as-sunana wal athara hifdhan, akaribia kukusanya hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hifdhi. Yani namna alivyomuona, asema akaribia yule bwana kama hakuzihifadhi hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaribia kuwa amehifadhi hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam hifdhan. 40 Nawawiya tabu twasukumana na hakika na kuhakikishia hivi, yoyote anayemzungumza Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, ukimwona mahali popote muulize kama amehifadhi 40 Nawawiya. Akiwa amehifadhi, njoo kwangu nitakupa zawadi.
Khurafi yoyote awe na kilemba juu ya kichwa kama tairi la tuktuk, mwambie umehifadhi 40 Nawawia. Akiwa amehifadhi njoo nitakupa zawadi. Amzungumza mtu ambaye zile ummahatu sita ziko kwenye vidole vyake. Mwajua, sijui niwaeleze vipi muelewe. Ikiwa katika wanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim ambaye ameandika Zadul Ma'ad ambayo ni mujallad 5 kwenye safari yake ya haji, bila marja, bila ya kuwa na kitabu, hana library, yuarejea, yuwakopia, yuandika kama sisi, utachukua hiki utakopi huku utakopi huku, wengine ukopi hata wasemi nani ansema. Ikiwa huyu ni mwanafunzi Ibn al-Qayyim rahimahullah ambaye ameandika Zadul Ma'ad katika safari mujallad 5, andike kwenye safari, na pale ndani nenda ukaone hadithi ngapi amezitaja na kufanya azu, bimaana kile kichwa chake, ile ilmu yote ile katika Zadul Ma'ad ilikuwa imebebwa kwenye kichwa. Na hapa wanaovioni wakasema tukafahamu kuwa Ibn al-Qayyim rahimahullah kana yahfadhu musnad al-Imam Ahmad, alikuwa yuhifadhi musnad al-Imam Ahmad ambayo ina hadithi 30,000, kwa sababu kila anapoandika anukuu katika musnad Imam Ahmad, na hana kitabu andika, na hana hicho kitabu, yuko safarini aelekea haji, aandika ya mambo. Musnad al-Imam Ahmad baada ya tahqiq sasa hivi nafikiri Muassasatu Risala imetoka katika mujallad 52, 52 volumes. Kuna watu walikuwa ziko kwenye vichwa vyao. Kwa hivyo saa nyingine ukieleza waweza kuambiwa wafanya ghuluu, lakini wallahi lau kama utakaa usome tarehe ya wanaovyuoni utakuwa mdogo, sio fahamu, utajiona wewe huna chochote. Na mara nyingi wanaovyuoni wetu watuhimiza kusoma tarehe ya ulama. Ukisoma utawaheshimu, hutowazungumza vibaya. Lakini shida, tuishi katika asri ya watu juhala, hawana heshima na ulama kabisa, hawajali. Ikiwa katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, sahibu at-tafsir, wewe waonaje huyo mwalimu alikuwa vipi? Ibn Kathir sahib al-Bidaya wal-Nihaya, tafsiri Ibn Kathir maarufu na vitabu vingi alivyoviandika, ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam. Taib, hilo tu na kuna wengine, Abu Abdullah Al-Dhahabi, Al-Imam Al-Dhahabi rahimahullah ni katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mpaka kusema mimi nikasimamishwa juu ya Al-Kaaba, kisha nikaambiwa apa kwa jina la Allah, man a'lamu ahli al-ard la halaftu wa qultu annahu Ibn Taymiyyah, niko tayari kuapa kuwa hakuna mwanawachuoni wakati ule wake aliyokuwa na ilmu kama Sheikh al-Islam rahimahullah. Huyo Adh-Dhahabi. Bado Al-Hafidh al-Mizzi ambaye tumemtaja, Ibn Abdul Hadi, hawa wote ni aimma. Hawa tukiwataja hawa si watu wa kawaida, ni maimam katika dini, katika ilmu ya kisheria, na wote hawa ni wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah rahmatan wasi'a. Soma liqa ya kwanza ya Ibn Kathir akikutana na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kisha aeleza yale maneno namna anavyomsifu mwalimu wake na alivyokuwa. Sidhani kama wewe una shaka kuwa Imam Adh-Dhahabi atamzungumza Sheikh al-Islam kwa insaf bila ya kufanya ghulu, kwa uadilifu kabisa, na ampe hukumu ile anayostahili. Na katika abraz tulab Sheikh al-Islam al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, Ibn Qayyim al-Jawziyya, huyu ni katika wale wanafunzi wanaojulikana zaidi wa Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala ameandika vitabu vingi sana, Kiasi cha kuwa wanafunzi wake walikuwa wakiulizwa ameandika vitabu vingapi Sheikhul Islam, wasema nimeshindwa kujua ni vingapi. Na mmoja katika hao Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim rahimahullah asema amma ba'd fa inna jama'atan min muhibbi as-sunnati wal-ilmi سألني أن أذكر له ما ألفه الشيخ الإمام العلامة الحافظ الأوحد. Kisha kataja maneno Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah qala fadhakartu lahum, sikiza maneno sema, nikawatajia kuwa anni ajaztu an hasriha wa ta'dadiha, nimeshindwa kudhibiti idadi yake. Ibn al-Qayyim hajui idadi ya vitabu alivyoviandika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Kisha akataja baadhi ya vile vitabu alivyoviandika Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, na ni vingi sana, ni vingi sana. Fadhakara 45 wa 100, akataja 45 wa 100, yani akataja vitabu 145. Ibn Qayyim lakini anasema hivi ninavyovikumbuka mimi, na vingine sijui. Kuna wengine wakataja idadi kadha, idadi kadha. Na hivi vitabu ambavyo sisi tuviona leo vya Sheikh al-Islam ni sehemu katika vitabu alivyoviandika, sio vyote, sio vyote. Na Majmuu al-Fatawa imekusanywa na Sheikh Abdurrahman bin Qasim rahimahullah, imekusanywa katika risala zake mbalimbali. Si yeye aliandika kile kitabu, yeye ameandika vitabu mbalimbali vikakusanywa katika sehemu moja ikaitwa Majmuu al-Fatawa. Kwa hivyo kile kitabu ni vitabu mbalimbali vya Sheikh al-Islam vimekusanywa pamoja, na kila siku watu wavumbua katika maktaba fulani kuna kitabu fulani cha Sheikh al-Islam chafanywa tahqiq chatoka. Lakini hii ilmu ambayo tunayo sisi ya Sheikh al-Islam ni sehemu.
هذه الحياة الدنيا إلا له.